Ya mgambo ya mgambo ikilia ina jambo, ni wakati wa kuyafahamu mambo katika taarifa zetu za matukio ya siku ya Ijumaa. Hujambo na karibu, mimi naitwa Ahmed Bahajj. Rais William Ruto ameanza rasmi ziara yake ya siku 4 eneo la Nyanza. Tayari rais amewahutubia wakazi wa Kisumu na sasa yuko katika eneo la Ugenya, kaunti ya Siaya. Moja kwa moja tufululize hadi eneo hilo tusikilize yanayojiri.
Ajira ya hawa vijana na tuzalishe mali katika taifa letu la Kenya. Hakuna haja ya kuagiza mali kutoka nje, ile tunaweza kupata hapa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Mnakubaliana na mimi tupige marufuku mambo ambayo yanaweza kupatikana Kenya? Hiyo ndio mpango yetu. Vile vile katika baraza la mawaziri on Tuesday tulipitisha pesa bilioni 4 ya mambo ya Lower Victoria project hapa ambayo itatusaidia kupanua ardhi ambayo tutatumia ekari zingine 10,000 tuweze kuzalisha mchele na mpunga vile gavana wenu alisema hapa. So the project of Lower Victoria Lower Nzoia, sorry, Lower Nzoia project ambayo inakava Siaya na inakava kule Busia. Hiyo project tulishaweka bilioni 6, haikutosha. Juzi katika baraza la mawaziri tumepitisha tena another 4 billion shillings so that we can complete that project in the interest of food security. Ndio tuhakikisha kwamba tunazalisha mchele sehemu hii. Watu wa Siaya, muko tayari kwa hiyo mradi? Muko tayari? Mtatusaidia kuzalisha chakula ndio tupunguze gharama ya maisha na tupunguze gharama ya chakula. Hiyo ndio mpango yetu na tutashirikiana pamoja na nyinyi. Vile vile mimi nikiwa hapa, huyu ndugu yangu Mheshimiwa Ochieng ameniambia ya kwamba mambo ya cotton, mimi nakubaliana na yeye. Tayari pamba tumeagiza mbegu mpya ambayo itawasaidia kuzalisha pamba katika sehemu hii. Na hiyo mambo ya jinari, mimi nitaweka pesa ya kuweka jinari hapa kwenu katika Ugenya constituency. Tunaelewana? Na vile gavana wenu ameniuliza pale kwa rice mill ameweka pesa. Bwana Orengo, nitakuongezea shilingi milioni 30 tuweze kukamilisha hiyo mradi, ndio tuhakikishe ya kwamba watu wa hapa ambao wanazalisha mpunga, ambao wanazalisha mchele watapata mahali ya kufanyia processing, ndio tuwe na chakula, tuondoe njaa na tupunguze gharama ya maisha. Tunaelewana jameni? Mnakubaliana tuendelee pamoja? Vile vile hapa juzi tulikuja kufungua, nilituma waziri kuanzisha County Aggregation and Industrial Park ya watu wa Nyanza. Pale tunaweka milioni 250, county government inaweka milioni 250 kwa sababu tunataka mahali ambapo tutakusanya mazao yetu tufanye aggregation.
Huyo ni Rais William Ruto akihutubia Wakenya katika kaunti ya Siaya ambayo gavana wake ni James Orengo, na ameahidi kwamba Orengo atapewa shilingi milioni 30, pesa zitakazowafaidi wale wakulima wa mpunga na mchele. Kwingineko, kiranja wa bunge Silvanus Osoro amesisitiza kuwa polisi ambao wataenda huko Haiti kutuliza hali wataweza kufanikisha mpango wa kuleta amani na kudumu katika eneo hilo, jinsi walivyositisha maandamano katika kama ya hapa ya Azimio nchini. Kwa mujibu wa Osoro, maafisa polisi watakaoenda Haiti wanapaswa kuwa na nidhamu ya hali ya juu na kuepukana na ufisadi wa aina yoyote.
Ai, wale polisi ambao juzi tu hapa walisimamisha maandamano ya Kenya, polisi wetu wa Kenya siku tu mbili walisimamisha maandamano yenye tulitishwa ati watu wataenda State House sijui kuchukua. Ai, polisi wa Kenya. Ai, ile tu tutafanya wakati wataenda kule, pengine nitaambia rais kidogo tu ya kwamba wale wanafaa kwenda kule ni wale vijana wako disciplined zaidi. Disciplined, kwa sababu kuna element ya corruption kidogo kidogo.
Kidogo sana, na hiyo ilikubaliwa na mheshimiwa na Inspector General of Police. Kuna element kidogo ya corruption ya polisi. Kwa hivyo pengine watumwe na bila manguo, uniform zao zisiwe na mifuko, waende tu huko wakoroge ground kabisa, lakini wataweza kazi.
Mbali na hayo, watu wanaoishi na ulemavu na vijana katika kaunti ya Taita Taveta wamenufaika na elimu kuhusu haki zao na demokrasia, shughuli ambayo imeendeshwa na shirika la kijamii la SDG Kenya Forum. Wakiongozwa na Sadiki Ridhwani, SDG imesema malengo yao ni kukusanya maoni ya wahusika na kuyawasilisha kwa taasisi husika kuhakikisha yanatekelezwa. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Baadhi ya vikundi vya walemavu pamoja na vijana katika kaunti ya Taita Taveta wafaidika na mpangilio wa kuhamasisha jinsi ya watakavyoweza kutoa hoja zao ili kuweza kutambulika na kuweza kusaidika katika jamii. Nataka tunaungana na baadhi yao na kushuhudia pia yale ambayo yalikuwa yamezungumzwa katika hafla hii ambayo ilikuwa imefanyika eneo la Ngolia hapa Voi.
Ilikuwa ni mambo na peace keeping. Nikakuja hapa, tulikuwa mahali Voi hapa siku mbili sio ni tatu. So kati ya wale watu tulikuwa ni kama nilikuwa mlemavu peke yangu. Si mimi ningeo nikasel tena nikaenda Nairobi kwa sababu alikuwa wachague tena timu ya kwenda kuhakikisha Taita Nairobi. Kaenda Nairobi siku 4 Bomas. So nijitokeze ndio tutambulike. Ili nafasi yetu inapowekwa, unajua tunaweza wekewa na vile kunatokea nafikiri kwa mambo mengi ya kaunti, ana najua hata wewe na wao wengine. Alafu tunaambiwa haya hawa watu hawako. Unajua? So tukiambiwa hatuko, si unaona kunaingizwa tu mtu atuwakilishe.
Sisi familia, nimezaa mtoto wangu ni mlemavu. Naogopa ile kuambiwa na watu huyu Waithera amezaa mlemavu, at least asionekane. Ni sisi kama jamii tushike hao watu mkono, tuwainue. Unasikia saizi like a point that inasema the givers wale wanawasupport wa pia watambulikane. When we have that heart ya kusaidia hao watu wajulikane kwa ngazi za juu, I think tutakuwa tunaenda mbali.
The reason why we are here in Taita Taveta is so that we can have what we call the Leave No One Behind community dialogues, where we bring the conversation of sustainable development goals from the global level to the local level. So basically, if I can mention, the Leave No One Behind is one of the key principles of the Agenda 2030 on Sustainable Development. So it tries to ensure that we bring the conversation to the grassroots levels, we bring the conversation of development to wananchi, the common people out there, because you realize most of the time development discussions, they happen in boardrooms where sometimes they don't have the representation of some of the vulnerable groups and vulnerable communities.
Leo tumewapatia mwangaza, na mwangaza huo tumewapatia ili uweze kuwasaidia pia kufikiria vizuri, ili waone ni mambo gani ambayo walikuwa hawayafanyi kwa utendeti. Sasa kwa vile tumewapatia huo mwangaza, sasa watakuwa wanaangalia kwa upeo wa juu zaidi ili waongeze tija katika yale masuala wanayofanya ya maendeleo.
Ni baadhi ya yale ambayo wameyazungumzia wakigusia shughuli nzima ambayo imetendeka, na tukitumai ya kwamba basi yatakuwa yanaleta mageuzi shughuli ambayo imeendeshwa na SDG Kenya. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki kutoka Taita Taveta. Hivi sasa tuelekee Ukambani ambapo wahubiri wa Injili kutoka jamii ya Akamba wameandaa maombi ya maridhiano na shukrani katika eneo la Malili, kaunti ya Makueni. Maombi hayo yanayoleta pamoja viongozi kutoka kaunti za Kitui, Makueni na Machakos. Hafla hii inahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa kutoka mirengo tofauti. Askofu mkuu wa kanisa la Redeemed Gospel Church Arthur Gitonga anaongoza hafla hiyo. Moja kwa moja tufululize hadi eneo hilo tusikie yanayojiri. Tuna wanahabari wetu na pia tukio hilo liko mubashara moja kwa moja. Hebu tujuze kakangu, mpaka hivi sasa viongozi hao waliokuja pamoja wametoa pendekezo gani litakalowafaidi wananchi wa eneo hilo?
Naam, hali shwari katika eneo hili la Malili tu japo kuna kijua. Hali zidi inavyoendelea nyuma yangu ni kwamba hafla hii ilianza mwendo wa karibu tuseme masaa mawili yaliyopita, inaendelea ikiongozwa na wale tu tuliotaja kwamba akiongoza hafla hii Arthur Kitonga, na wengine ambao ni wahusika tu katika jamii hii ya Akamba.
Niki nundu moko ma mundu kukuna mundu muka kukuna ethia melekele ukani wake ivaluka
Wamekongamana hapa baadhi ya viongozi tu, labda tukiweza kuonyesha kwa upande huu hema refu tu hapa ambalo limewekwa. Wamefika hapa baadhi tu ya wahubiri wa dini tofauti tofauti kutoka eneo hili la Ukambani, kutoka maeneo ya Kitui, kutoka maeneo ya Embu, kutoka maeneo ya Taita Taveta, vile vile kutoka maeneo ya Machakos na vile vile kutoka hapa katika kaunti ya Makueni.
niketha wasyola kuma vae tina kindu tutwasya ume matwite na intact niketha mundu ula ukusunga alikwe ni veva wa Ngai nga nikala nzatwa
Na kwa sasa tu ningelipenda tuzungumze tu na wahusika ambao wamefika hapa kuhakikisha swala hili linaendana.
na kwakamitha aka
Tuzungumze tu na baadhi ambao wamefika katika eneo hili tu watueleze mwongozo wa leo ni upi na ni kipi ambacho tunatarajia.
ayo maundu kwa aka mukamba ethitwe Ngai bla bla bla.
Nasema ni asante sana kwa sababu ya hafla ya leo. Hafla ya leo ni hafla ambayo imeleta jamii ya Wakamba pamoja.
Nundu nao andu aka manatwe mituki manatoa mwito wa muselio.
Kiini chake ni kuomba pamoja, maana Biblia inasema ya kwamba watoto wana wa Israeli meno yao yako na ganzi kwa sababu babu zao walikula zabibu ambao sikuwa tayari.
Muselio nikilakiwa kukwata maitwane mwaitu nundu ndwonana wonaa mwaitu na ndwonaa muka wonaa mwaitu na wikulo yakwa na mwaitũ niki na wendo na ndauga mwana yumaa kwa mau we yakwa na mwaitũ weka niki
Na sisi babu zetu waliingia katika ibada, ibada ambayo ilileta ni kama mambo ya laana katika jamii yetu. Na wale ambao wako sasa hivi Mungu amewafunulia ya kwamba ni vizuri Wakamba wakuje pamoja, waondoe hiyo, waombe na hiyo itaisha.
tondu vayipinda vakalika Akamba maitũ mbaitũ vayipinda vakalika munda ũteũkĩte
Kwa hivyo kiini cha leo si cha siasa. Hii ni kuleta Kamba pamoja, haijalishi kwa upande gani wa kisiasa ama kwa upande wa dini, maana wakuu wetu, wakubwa wetu wa dini wote wako hapa.
mbeu va ng'ombe ĩtengemea nzau
Safi. Wacha niruhusu tu nizungumze na huyu hapa. Imekuwa gumu sana kuleta viongozi wa jamii ya Akamba pamoja. Tumemwona hapa kinara wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na baadhi ya wengine ambao wanafanya katika serikali hii. Tueleze imegharimu nini?
Mundu twaitwe
Asante sana kwa hilo swali. Nianze na kusema ya kwamba jina langu ni Apostle Duncan Mailu.
10 ni undu ula mukuu nayu aikilaa kusunga ngavinda yake akaumana Ngai akasongethwa
Hilo swali ni nzuri sana ambalo limeulizwa. Imechukua mkono wa Mungu tu na neema kwa hawa viongozi wa jamii yetu ya Wakamba kuja pamoja, kwa maana tumeona 97% wamefika.
akeanĩlwa
Wale ambao hawajafika mahala hapa ni wale wachache mno, na tunadhania kwamba sababu ya kutofika, pengine wengine wako nje ya taifa ama wengine wameshikana kwa mambo ambayo wangeweza kuepuka.
akasunga wathi wa katatũ wĩtawa mũtĩnzĩlĩ. Mũtĩnzĩlĩ.
Na kilele cha sherehe hizi ni nini? Tunatarajia kuzungumzwa kwa mambo ya siasa na vile vile katika maridhiano. Tutarajie nini tu labda tukimalizia?
Niseme ya kwamba huu si mkutano wa kisiasa. Huu ni mkutano wa jamii ya Wakamba, maana historia ya Wakamba inatufunulia ya kwamba wakati wazungu walipoleta injili huku, Wakamba viongozi hawakuelewa na wakaanza kupingana na kupinga kabisa kabisa, na kukafanyika maangano ya kwamba yaliongozwa na mwanamke aliyekuwa anaitwa Nabii sio Mbesa. Na huyu mwanamke anasemekana ya kwamba aliwaita wanaume pamoja na yeye ndiye tu aliyekuwa mwanamke katika ule mkutano, na walikutana katika maeneo haya ya Malili na wakafanya maangano, wakalaani elimu, wakalaani dini ya Kikristo na wakalaani maendeleo. Na sababu hiyo ndio tunaodhania kwamba jamii ya Wakamba haiwezi ikakuja pamoja, haiwezi ikaongea kwa lugha moja. Kwa sababu hiyo tukakutana pamoja ili tuje kufunja yale maangano, maana maangano yale tunaona ya kwamba yanafanya kazi na yamekamata hii jamii ya Wakamba. Ndio maana hakuna kupendana katika uongozi wa kisiasa, hata makanisa yetu hayaendelei vizuri, maana yale maangano yanafanya kazi. Na siku ya leo tumekuja tufunje hayo maangano ili tuanze upya.
Asante. Umeweza kusikia vizuri kwamba kuna maagano yaliyokuwepo na ndiposa dhifa hii ikaandaliwa katika eneo hili la Malili ili kuhakikisha kwamba hali hiyo haiendani tena. Tutazidi tu kupiga kambi hapa tuweze kusikiza tu semi za viongozi na baadaye tuweze kushirikiana katika taarifa zetu. Mimi ni Philip Ngumo, kipenda niite Kaka Mwinyi.
Asante sana mwanahabari wetu Philip kutoka maeneo hayo Malili, na viongozi hao wakitoa mwelekeo wao, na wamesisitiza kwamba hiko si kikao cha kisiasa, ni mkutano wa viongozi wa kidini wa Akamba. Unaendelea kutazama TV47 Matukio ya siku hii ya Ijumaa adhuhuri mubashara, tunakujia moja kwa moja kutoka maeneo haya ya Kiambu Road. Hivi sasa napata pumziko fupi, usiende mbali, tutakaporejea taarifa zaidi pamoja na michezo.
Asante sana kwa kuendelea kutazama TV47 taarifa za adhuhuri leo ikiwa ni siku ya Ijumaa. Tusonge mbele. Hifadhi ya mazingira ya Elsamere iliyoanzishwa na wana mazingira Joy na George Adamson waliotambulika kwa ulezi wa simba yatima imeandaa mashindano ya uchanya wa utumizi bora wa mazingira kwa wanafunzi wanapoadhimisha miaka 60 hii leo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ametangamana na wanafunzi hao na tunaungana naye mubashara moja kwa moja apate kutujuza kuhusiana na hao simba yatima, kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhi wanyamapori na pia ujumbe wa kukomesha uwindaji haramu.
Naam, asante sana mwenzangu Bahaj studioni zetu jijini Nairobi. Jinsi ulivyotangulia kuwajuza watazamaji wetu ni kwamba tu katika hifadhi hii ya Elsamere hapa mjini Naivasha, ambapo ni makao maalum ya jamaa aliyefahamika kama George Adamson na mkewe Joy, ambao walikuwa wahifadhi stadi wa mazingira. Na kwa hii leo ni siku ya mwaka wa 60 tangia hifadhi hii kuwepo na kutuzwa kutwikwa wajibu huo. Na bila shaka unavyoona nyuma yangu ni shule kadhaa za katika eneo hili la Naivasha ambao wamejumuika hapa ili kuweza kukuzana na jinsi ambavyo wanaweza kuwa wakitumia vile vitu ambavyo vimekwisha kutumika muda wake na kuweza kuvitumia tena katika njia ya kuhifadhi mazingira. Na nyuma yangu tunao baadhi ya viongozi wa hapa na tunayo jamaa mdogo tu hapa, lakini wembambo wa reli usiudharau mwenzangu studioni, kwa sababu atatufahamisha mengi na anaofahamu kwa kuhusiana na swala zima la mazingira. Nieleze, unaitwa nani, unasoma wapi na what do we need to know? Let me know your name first. I'll hold the microphone for you.
My name is Alan Mwangi. I study at Rubiri Junior Secondary here in Naivasha. My concern here is how us humans are destroying our natural environment. Now here I'm going to talk about the classification of environment into two divisions. But here I'm going to talk only about one division, the natural environment. The natural environment comprises of different things. For an example, soil, water, air, plants, and animals. First, we'll begin by talking all about water. As we all know, as many people say here on earth, that water is life. No living thing can survive without water. So water is one of the most important components of our environment. But surprisingly, as humans, we can destroy our water sources, which we only have. So what will happen if we destroy our natural sources? We won't have water, and we know water helps us to maintain high standards of hygiene. Without water, there will be many diseases, therefore causing too many deaths in our society. Second, we will talk about soil.
I want to cut you short because we don't have much time. What do you have to take home? What do you have to learn from the exercise you are doing right now with so many schools within? Very shortly.
Yes, what I've learned from all these schools is that we can recycle, reuse, and reduce what we are waste products. We can also stop pollution of our environment, because all of us know our environment is one of the most important things and valuable things we have on earth. Thank you.
Thank you, thank you. Ndugu, wewe unasimamia kituo hiki, wacha nikupe nafasi ya kwanza. Tueleze umuhimu wa kuwa mmekusanya wanafunzi hapa siku ya leo.
Yeah, the reason why we are here is My name is David.
Name and position, please.
I'm the general manager at Elsamere Conservation Center. The reason we are here is to celebrate the conservation and the environmental issues that we have been impacting to the young generation. And the take home is that young people, we are going to continue with this, impacting the generation, and we are very happy about it.
Thank you.
Thank you.
Kidogo tu tusikie kutoka kwako ndugu, jitambulisha na wewe ni nani tuweze kujua kwa kifupi tu.
Yeah, my name is Jackson Muriuki. I'm the Environmental Ambassador, Nakuru County 2022. And today I'm very delighted to be with these young people here, even to celebrate 60 years of environmental conservation in Ellesmere. What I can say is that the future is here. These young people, they got the knowledge and they know what they want with our tomorrow. I want to urge the government, I want to urge every person who is there and observing environment to ensure that we don't drop the baton. Let us conserve our environment. Let us do what is supposed to be done. And I want to congratulate Ellesmere. I want to congratulate Mr. Anthony, who has taken this so serious, and they are teaching the young people, the generation of tomorrow, on what we must do on the environment. It's a very beautiful day, and I think it starts from here.
Okay. Anthony, kwa kifupi tu umepigwa kongole hapo kwa mambo mazuri unafanya ya shule. Kwa kifupi tu yale hayajasemwa, tunarudi Nairobi.
Leo tuko hapa kwa majina, mimi naitwa Anthony Karinge, Conservation Programs Education Manager, na leo tunafika kilele chetu cha yale mambo yote tumekuwa tukifanya kwa shule kuhusu kuhifadhi mazingira yetu, na ndiposa tumeleta watoto hapa ili waweze kuonyesha yale wanafanya kwa shule, na pia tuweze kutap the talents so that we can be able to convert that in terms of career development. Thank you very much.
Asante sana, nashukuru kwa muda wenu. Bahaji, umesikia hapo maneno mengi tu yanayohusu mazingira na hifadhi, ikiwa bila shaka yaliyokuwa kongamano kubwa hapa barani Afrika na nchini Kenya kuhusiana na swala la mazingira litaangaziwa. Basi bila shaka ni lazima tuanze katika ngazi hii ya wanafunzi tu tukielekea juu. Kwa kuwajuza tu watazamaji wetu, karibuni tutakuwa na makala maalum ya jamaa huyu George Adamson hapa kabla ya kusherehekea siku ya mashujaa, ambapo tutakuwa tukiangazia jamaa huyu na ni yapi ambayo aliweza kufanya wakati ule na ni kipi ambacho tunaweza kufanya kwa hii leo ili kuhakikisha kwamba tunahifadhi mazingira yetu kwa njia iliyo stadi. Ni hayo tu kwa sasa, mwenzangu Bahaji, usukani kwako.
Asante sana mwanahabari wetu Dennis Njiru kwa taarifa hiyo mzuri, na ama kwa hakika tunasubiri kwa hamu makala maalum kutoka kwa hao viongozi huko. Pia huyo kijana ujasiri wake na weledi wake wa lugha ni kijana kupigiwa mfano. Tukitoka kule basi katika maeneo hayo turejee katika taarifa nyingine ambapo Naibu Rais Rigathi Gachagua hivi sasa anakutana na magavana pamoja na manaibu wao kujadili masuala yanayokumba serikali za kaunti. Hebu tusikilize yanayojiri na je, hilo swala la bajeti kwa serikali za kaunti litatatuliwa safari hii?
The Controller of Budget and the National Treasury to institute mechanisms and administrative procedures that guarantee timely salary payments, and where there are challenges, my office is always open and available to create the right synergy for consultation. Excellencies, ladies and gentlemen, prompt payments of goods and services that are due releases a lot of funds to our entrepreneurs, SMEs, and local business in our counties, and hence increasing liquidity in the economy, boosting economic activities, and by extension, increasing tax revenue to our government. We have noted with a lot of concern that the level of own source revenue collected is still below 35% of your estimated potential, especially areas such as property tax, which is a low-hanging fruit. Excellencies, as we agreed in our last meeting, please do streamline your revenue collecting systems with a view of optimizing your existing own resource revenue system by digitizing and automating.
Hivi sasa tunajitosa kimasomaso katika taarifa za michezo ambapo wikendi hii kutakuwa na bonga moja la mechi katika ligi kuu ya soka nchini Kenya, dimba ama debi la Mashemegi, wakati AFC Leopards ikiwa inachuana dhidi ya Gor Mahia, mabingwa watetezi wa ligi kuu. Mechi hiyo itagaragazwa katika uwanja wa Kasarani na Gor wanakuja katika hili dimba wakiwa katika nafasi ya pili, huku AFC Leopards wakiwa katika nafasi ya 15. Mechi iliyoisha, Gor Mahia ilibandikwa mabao 2-1 dhidi ya AFC Leopards. Mashabiki wamehimizwa kujitokeza.